Basi leo tutaenda kujifunza somo ambalo limejikita katika kujua namna ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza namna nguvu za giza zinavyofanya kazi. Tumekuwa tukijifunza namna ya kutembea na Kristo, lakini pia wakati mwingine inabidi tujue namna Mungu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutembea na Mungu ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifahamu? Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia sana upande wa Mungu. Mungu akiamua kutembea na mtu, kuna vitu gani ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha ya huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. And it will be helpful for you. Itakuwa msaada mkubwa sana kwako wa namna ya kujua kujiposition in the realm of the spirit, kuweza kupokea divine instruction kutoka kwa Mungu na kujua namna ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda kuona mkono wa Mungu, lakini hawapendi kujifunza namna ya kutembea na Mungu. Vitu vya kuzingatia unapotaka kutembea na Mungu kwa ukubwa, unapotaka kuiona grace ya Mungu kwa ukubwa katika maisha yako, kuna vitu ambavyo lazima ufahamu. Na leo tutajikita kumwangalia mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon alikuwa ni mwamuzi wa nchi. Mungu alimchagua Gideon kuwa mwamuzi wa nchi baada ya wana wa Israeli kuwa chini ya mkono wa Midian, wakateseka sana, maisha yao yakawa magumu. Na ukiangalia cycle ya maisha ya wana wa Israeli ni cycle inayofanana. Ni watu ambao wanamuomba Mungu toba, Mungu anawarehemu, analeta mtu ambaye atasimama pamoja nao kwa ajili ya kukombolewa, ukombozi unakuja. Alafu wanafanya tena dhambi, wanaingia kwenye kipigo, wanaanza kuomba tena. Kwa hiyo mzunguko wao ni wa dhambi, toba, ukombozi. Na ndio kitu ambacho kinatokea ndani ya kanisa. Watu wengi wanapita kwenye huu mzunguko. Unafunguliwa, alafu kisha funguliwa na Roho Mtakatifu, unarudi kwenye maisha ya dhambi. Yale maisha ya dhambi yanakupeleka tena kwenye vifungo vingine. Na vile vifungo vingine vikisha kukamata, unaanza kuomba tena. Ukiomba tena, Mungu anatengeneza revelation, anamtuma mtumishi wake kwa ajili ya kufundisha ili uweze kufunguliwa. Na ukishafunguliwa, unakaa muda kidogo, unarudi tena katika ule ule mzunguko. That is what is happening in the church. Ndio maana kuna somo ambalo naliandaa, takuja kufundisha how to maintain your testimony, namna ya kutunza muujiza wako, namna ya kutunza ushuhuda wako. Kwa what is happening to your life, kinachotokea katika maisha yako, wewe sio wa kwanza. Wana wa Israeli walikuwa na mzunguko huo huo. Walikuwa wanafunguliwa, wanarudi kwenye maisha ya zamani, wanaomba toba. Mungu anawarehemu, anatuma mtu kwa ajili ya kufunguliwa, wanafunguliwa, wanarudi tena kwenye maisha yale yale. Kwa maisha yao yalikuwa ni cycle ambayo inafanana, ambayo ukiangalia hii cycle, mtumishi wa Mungu hahusiki, Mungu hahusiki. Kitu cha lifestyle ni kitu ambacho kinamhusu muhusika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 7. Tutaenda kusoma mstari wa 4 mpaka wa 16. Mike haina bezi. Basi tutaenda kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 4 mpaka 16. Naomba unisomee neno la Mungu kama lilivyoandikwa.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 4 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia, huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakaye kuambia, huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda.
Mstari wa 16. Weka maiki vizuri, mtu wa maiki.
Mstari wa 5. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye yaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani kwake. Bali aliwazuia wale watu 300, na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliona ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidian, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Kisha akawapanga wale watu 300 Wawe vikosi vitatu. Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji na mienge ndani ya hiyo mitungi.
Kuna kitu cha kujifunza kuhusiana na Gideon. Gideon alikuwa ni mwamuzi wa nchi ambaye Mungu amemwamini kumweka katika ile nafasi. Lakini baada ya Mungu kumwamini Gideon, Gideon akajiposition in the realm of the spirit, akajiposition katika ulimwengu wa roho kuweza kupokea divine instruction from God. Maana yake katika maisha anayoishi there is dimension, kuna dimension ambayo mtu anaweza akajiposition, na huyo mtu akiweza kujiposition, Mungu anakuwa anaachilia maelekezo kupitia huyo mtu. This is the dimension. Unaweza kuona rahisi tu ukiwa unasoma kwamba Gideon akasikia akawa anapewa maelekezo. This is a dimension. It's not everybody can operate in this dimension. Maana yake Gideon kuna namna alijiposition in the realm of the spirit. Na alipojiposition, Mungu akawa yuko tayari kuachilia divine instruction. Bwana Yesu asifiwe. I want you to close your eyes. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, masikio yao yakawe tayari kupokea divine instruction. Revelation isiwapite. Nguvu za neno lako zikawaguse. Ninakataa roho za usingizi katika jina la Yesu. Roho za confusion na destruction katika jina la Yesu Kristo. I pray, amen. Maana tunaanza kutoa, unaanza kupokea divine instruction, kuna watu wameshaanza kulala. Lazima tukemee hiyo roho ya usingizi. Unakuta unaona ndo unaenda hivi. Unajitahidi kupambana unaenda. Kuna movie moja ya Mr. Ibu alichukua vijiti akaweka, alikuwa ni mlinzi, akachukua vijiti akaweka ili asilale, lakini bado akashangaa analala. Maana kuna nguvu zingine zinaweza zikakupa package ya usingizi. Wanasema huyu tumpe GB ngapi? Anasema tumpe terabyte. Unapewa terabyte moja. Kila ukipambana hamna kitu. Unalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaanza kukiona kwa habari ya Gideon. Nimesema Gideon alikuwa anaoperate kwenye dimension ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaweza kuachilia maelekezo kwa Gideon juu ya nchi. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anafuata protocol katika ulimwengu wa roho. Mungu anaheshimu sana protocol. Walikuwepo wanajeshi wengi, walikuwepo viongozi wengi, lakini aliyekuwa amemchagua kuwa kiongozi wao alikuwa ni Gideon. Ndo ambaye alikuwa anapitisha instruction, divine instruction kwa ajili ya kule ambako wanatakiwa kwenda kwa ajili ya kupigana vita. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kutembea na Mungu, kama Mungu anaheshimu protocol za kibinadamu, kama Mungu anaheshimu mamlaka ambayo ameiweka kibinadamu, manake mtu aliyopo chini ya hiyo mamlaka anatakiwa ajue namna ya kuaccess divine instruction kutoka kwa huyo mtu aliyewekwa juu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisikiliza auoni hii divine instruction iliachiliwa kwa soldiers. Wanajeshi walikuwa kwa 10,000, lakini haya maelekezo yaliyokuwa yanatolewa yalikuwa yanatolewa kwa mtu mmoja anaitwa Gideon. If you fail to access divine instruction from Gideon, kuna sehemu utakwama, utarudi kwa Gideon. This is the principle in the realm of the spirit. Maana kuna kipindi watu wanafikia wanasema mimi naweza nikasikia, naweza nikaona, kila kitu naweza nikafanya, lakini Mungu anaheshimu sana protocol ambayo ameiweka, na atakapokuwa anaachilia divine instruction ataachilia kulingana na protocol aliyoiweka. Ndio maana ukiangalia Musa, Haruni na Miriam wakawa wanasema huyu anajifanya anamsikia Mungu peke yake.
Swala tu sio kumsikia Mungu. Swala ni kwamba kuna divine instruction ambayo Mungu anaiachilia kwa Musa, ambayo haipiti kwa Mariamu, haipiti kwa Haruni. Kwa lazima ili uweze kuengage, kuweza kupokea maelekezo, ni lazima uweze kusubmit kwa Gideon. Kwa sababu Gideon yuko kwenye dimension ya kuzungumza na Mungu na kupokea maelekezo, sio kwa ajili yake peke yake. Ni maelekezo yanayohusu nchi nzima. Wewe unaweza kupokea maelekezo yanayokuhusu wewe, lakini Gideon maelekezo yote yanayopewa ni maelekezo ambayo yanahusu nchi nzima ya Israeli. Ndio maana utagundua wengi wenu kuna maeneo umefika vitu haviendi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu haukuweza kupokea divine instruction. Na hizo divine instruction wakati mwingine Mungu akazipitisha kwa Gideon aliyopo juu yako, ukashindwa kuzi access. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hujaangalia hicho, kuna kitu nilikuwa naongelea. Nasema kuna dimension ambayo unaweza ukajiposition. Ukisha jiposition hiyo dimension, Mungu anaweza kawa anaachilia maelekezo kwako. Na hii dimension is not a cheap dimension. Ni dimension ambayo ina gharama zake ambazo lazima ukubali kuzilipia ili uweze kuoperate kwenye hii dimension. Kitu cha kwanza ni lazima kuwe kuna kitu ambacho tunaita prayer life. Ni lazima uwe mtu wa kukaa kwenye maombi. Na hatuzungumzii maombi ya kuomba leo inapita miezi mitatu unaomba tena. Tunazungumzia watu ambao wana consistency, watu ambao wakianza kuomba hakuna siku inayopita bila kuomba. Kwa hiyo in the realm of the spirit unatengeneza kitu ambacho wanaita righteous altar. Unatengeneza madhabahu ambayo Mungu anajua umetenga muda fulani kwa ajili ya kuomba. Mungu anapitisha maelekezo kwenye ule muda. Kuna watu wanaweza akaomba leo saa 6 mpaka saa 7, kesho anaomba saa 8 mpaka saa 9, kesho kutwa anaomba saa 9 mpaka saa 10. Huyu mtu hana consistency. Lakini licha ya kukosa consistency, ameshindwa kutengeneza madhabahu ya muda katika ulimwengu wa roho. Unapoweza kufanikiwa kutengeneza madhabahu ya muda katika ulimwengu wa roho, unatengeneza kupata access ya Mungu kukutana na wewe kwenye ule muda. Ndio maana sio rahisi. Unaweza ukaanza siku ya kwanza, unaweza ukaanza siku ya pili, lazima vita itanyanyuka ili wakuondoe kwenye ile consistency. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kutembea na Mungu, lazima uwe na madhabahu ya muda ambao umeitengeneza. Na hii madhabahu ya muda ni lazima uweze kuoperate kwenye huo muda. No matter what, you must be able to operate in that time dimension. Na utashangaa ukiweza kuoperate, utashangaa masikio yanafunguka, utashangaa macho yanafunguka. Wakati mwingine Mungu atapitisha ndoto, maono kwenye huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa na testify, anasema alikuwa ni mchawi, lakini alipoacha uchawi akawa ameokoka. Akawa anasema wapendwa wakiwa wanaomba, wapendwa hawana consistency, hawana mwendelezo wa kile wanachokifanya, lakini wao wanafanya incantations kwa mwendelezo. Wanakuwa na masaa 12 kila siku ya kufanya incantations. Kwa anakaa tu labda kama ni chini ya mti, anafanya zile incantations, anazifanya, anazifanya, anazifanya. Wakati wewe umelala unavuta shuka. Anatoa na sadaka ng'ombe watatu wakati wewe hujatoa hata sadaka. Umeona? Na kutolea mfano tu. Wewe wakati umelala unavuta shuka, mwenzako anafanya 12 hours incantations. Anafanya incantations zinazokuhusu wewe. Ndio maana utagundua kwa nini kuna witchcraft ambayo huwezi kuidefeat, kwa sababu wana operate above your dimension. Anasema wenyewe wanakuwa wamekaa tu, wanafanya incantations. Na akasema kinachotokea baadaye yule mtu anaishiwa nguvu, kwa sababu yule mtu anaomba nusu saa.
Alafu wenyewe wanafanya incantations masaa 12. Na sasa baadaye yule mtu anaishiwa nguvu, anaamua kubadilisha muda wa kuomba au wakati mwingine haombi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho unaweza kutengeneza madhabahu ambayo ni ya kimungu, tunaita righteous altar, ambayo ikakuwezesha kuaccess divine instruction kutoka kwa Mungu. Na ni kitu ambacho kinahitaji commitment. Mungu hachagui wapi kwa kupitisha maelekezo. As long as uko committed kwenye huo muda na umesacrifice, Mungu atakuwa yuko tayari kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiona kwa Gideon, Gideon kabla hajaingia kwenye vita kinyume na Waamaleki, kinyume na Wamidian, kinyume na wana wa Mashariki, alihakikisha anasikiliza mkakati wa Mungu ni upi juu ya vile vita. What is the strategy of war ambayo Mungu anao juu ya ile vita? Listen, hakuna mtu ambaye Mungu hana mkakati na wewe. Ni wewe kumpa Mungu nafasi ili azungumze na wewe, ana mkakati gani juu ya maisha yako. Lakini watu wanaenda mbele ya Mungu wakiwa na mikakati yao, hawana divine strategy ambazo Mungu amewapa. Ukiangalia Gideon, ni yeye alikuwa anapokea maelekezo, sio yeye alikuwa anampa maelekezo Mungu. Alikuwa ni receiver, anapokea divine instruction from God. Muulize jirani yako, unaujua mkakati wa Mungu wa mwaka 2024? Atakwambia hajui, ni ya kwake. Tukaandika prayer point 15. Na hizo prayer point zote hakuna mkakati wa Mungu hata mmoja. Nilishangaa sana kitu. Gideon hakuweza kuexecute chochote mpaka alipopata mkakati. Mungu ana plani gani juu ya ile vita iliyopo mbele yao wana wa Israeli? Na alipompa Mungu nafasi, Mungu akaanza kumpa maelekezo ni kitu gani ambacho Gideon anatakiwa kufanya ili aweze kufanikiwa kushinda ile vita. Na vitu ambavyo Mungu alikuwa anaeleza kwa lugha ya kibinadamu havielezeki wala havileti maana. Lakini as long as ni Mungu ambaye ametoa huo mpango mkakati, lazima hilo jambo lifanikiwe. Ukitaka kutembea na Mungu, give God a chance to give you a strategy over your life. Mpe Mungu nafasi akupe mkakati. Pray, muulize Mungu azungumze na wewe, ana mkakati gani juu ya biashara yako? Ana mkakati gani juu ya ndoa yako? Ana mkakati gani juu ya mahusiano yako? Ana mkakati gani juu ya kampuni yako? Ana mkakati gani juu ya afya yako? Ana mkakati gani juu ya vita vya kiroho unavyopitia? You must understand. Hiki ni kipindi ambacho Mungu ana raise generation ya watu ambao watakuwa wanaomba kwa understanding. Watakuwa wanaomba kwa ufahamu na kuelewa kile wanachokiomba. Ukienda mbele za Mungu ukiwa na mkakati wako binafsi, kuna vitu Mungu hawezi kuvifanya. Hakika hawezi kuvifanya. Kwa sababu sio strategy yake, sio mkakati wake. Kuna watu Roho Mtakatifu anazungumza nayo, una mikakati ya kwako mwenyewe, sio ya Roho Mtakatifu, sio ya Mungu. Hauwezi kutembea na Mungu kwa namna hiyo. Ukitaka kutembea na Mungu, mwache Mungu aintroduce ana mikakati gani juu ya maisha yako. Kuna watu mmekwama kwenye vision uliobeba, kwenye purpose, kwenye ndoto uliobeba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndio initiator wa mikakati yako mwenyewe. It's not God. Kwa hiyo sasa, in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa roho, kuna level, another dimension ambayo tunaita the dimension of obedience, ambayo Gideon alikuwa ana operate wakati ule. Ukitaka kufanikiwa kwenye mambo ya kimungu lazima uwe na utii. Kile ambacho Mungu anakiachilia kama instruction ni lazima uwe na utii.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi, yule ambaye unamtii ndo ambaye anaitawala nafsi yako. Na ameeleza, amesema kuna utumishi wa utii uletao haki na kuna utumishi wa dhambi uletao mauti. Ukitii dhambi unakuwa chini ya mamlaka ya ambaye anaoperate kwenye hizo dhambi, ambaye ni shetani. Ukitii kile ambacho Mungu anakielekeza, unaoperate kwenye dimension ambayo haki lazima ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuepuka haki kuja kwako kwa sababu unaoperate katika dimension ya obedience. Kuna watu wanapenda vitu vya kimungu lakini they don't want to obey God. Ukitaka kuangalia Gideon, tutaenda kujifunza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Alikuwa yuko very obedient kwa Mungu na alikuwa anafuata hatua moja baada ya nyingine ambazo Mungu anampeleka. Nakumbuka neno lolote ambalo Mungu analiachilia kama divine instruction limefungwa ndani ya muda. Our God is time conscious. Anaenda na muda, limefungwa ndani ya muda. Ndio maana utagundua kuna wengi wenu mlipewa maelekezo, ukaambiwa sadaka hii uitoe au kuitoa, na muda ukapita, au kuweza kuitoa tena hiyo sadaka, kwa sababu you are granted a chance, lakini haukuweza kuexecute kile ambacho Mungu amekuagiza. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza kavileta katika maisha yako, anataka tu apime utii wako. Unajua unaweza ukatamani kuisikia sauti ya Mungu, kuisikia sauti ya Mungu ni raha, lakini kuitii, anakwambia sasa ninakuona kwenye akaunti yako na milioni 20, nitoe sadaka. We unafanya hivi masikio, huyu atakuwa sio mwenyewe bwana. Huyu sio Roho Mtakatifu bwana. Itakuwa ni nguvu za giza hizi zinaniambia hivi. Mungu anakwambia leo unatakiwa uombe masaa 12. Wewe unaomba nusu saa. Yaani unasikia kabisa ndani yako leo natakiwa nisukume hata matatu. Lakini hauombi hata lisali moja. Maana yake kuna kitu ambacho Mungu amekiona mbele yako, anataka akuandae kwa ajili ya kule unakoelekea. Lakini usipoobey kuna gharama za kulipa zinazotokana na disobedience. Na katika kitabu cha Samueli kutotii wameeleza vibaya, wanasema nini? Kutotii ni sawa sawa na uasi. Uasi ni nini? Uasi ni uchawi. Kwa hiyo unaweza ukawa unakemea watu wanasema mbona ni mwenzetu? Tunakufahamu wewe, huwa utii chochote Mungu anachokuelekeza. Wanasema unakemea wachawi, unaambia shindwa kwa jina la Yesu. Wachawi wanasema wewe mwenyewe tunakufahamu, mbona huo mtii Mungu? Anakuelekeza vitu vingi haufanyi. Kwa hiyo na sisi hatutoki, tunakung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee huo mstari wa 4, kuna vitu tuanze kuviangalia.
Mstari wa 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda.
Sikiliza. Gideon anataka kwenda vitani. Na kabla hajaenda vitani, Gideon ana jeshi. Na lile jeshi lilikuwa na watu 22,000. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya, anawapa wale watu option, anawapa mlango. Anasema Gideon, nenda ukawaruhusu watu wote wenye hofu, ambao wana hofu ndani yao, waruhusu waondoke, wasishiriki hii vita. Katika kuwaruhusu watu 12,000 wanaondoka, wanabakia watu 10,000. Na kumbuka jeshi ambalo wanaenda kupigana nalo ni jeshi ambalo lina watu 135,000. Lakini Mungu anapunguza, wanabakia watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Mungu anawapunguza hawa watu? Kwa sababu ukitaka utembee na Mungu, kuna dimension ya kutembea na Mungu ambayo Mungu atembei na watu wenye hofu ndani yao.
Anatembea na watu wenye courage. Ndio maana akamwambia Yoshua, uwe na moyo wa kishujaa, uwe na the spirit of courage. Mtu yoyote ambaye ana hofu hawezi kutembea na Mungu. Mungu anamwambia Gideon, kabla sijafanya mchakato, ninaona kuna watu ndani yao wana roho ya hofu, na hawa watu watasababisha hii vita ishindikane. Kwa hiyo ninachotaka hawa watu wote ambao wana hofu ndani yao waondoke. Ninataka wabaki watu ambao wana courage ndani yao kwa ajili ya kupigana hii vita. Kwa hiyo you can understand, tunapoongelea hofu, hofu sio hisia. Hofu ni roho ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Hofu is not just a feeling. Ni roho ya nguvu za giza ambayo inaoperate kwenye eneo la kushindwa. Unaanza kujiona kwenye baadhi ya maeneo wewe unashindwa. Unaanza kujiona kwenye baadhi ya maeneo unashindwa. Ujue tayari hofu imeingia ndani yako. Kuna watu ulishaishindwa sehemu fulani mpaka leo una hofu kwenye hilo eneo. Kwa ukitaka utembee na Mungu kwenye viwango vikubwa, Mungu huwa anachuja. Kuna kipindi inafika watu wote ambao wanatembea na hofu ndani yao Mungu anawaondoa. Anabaki na watu ambao wanatembea na the spirit of courage kwa ajili ya kuaccomplish mission ya Mungu. Ndio maana wote tunaosoma akina Gideon, wale mashujaa wa Daudi, ni watu ambao walikuwa na kitu cha tofauti. Walikuwa na the spirit of courage ndani yao. Hawakuwa na hofu kwa sababu walijua vita sio vya kwao. Ndio maana Daudi akasema, vita vijaponitokea moyo hautaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Alikuwa anajua hofu itasababisha kuzuia vitu ambavyo Mungu anataka kufanya. Ndio maana wana wa Israeli wamefika katika bahari ya Shamu, wanataka kuvuka. Anasema msiogope. Musa anawaambia msiogope, anajua hofu itasababisha wasivuke katika ile eneo. Anawaambia songeni mbele, msinililie mimi. Manake tayari kila kitu nimeweka ndani yenu, lakini mnachokosa, mnakosa courage ya kutembea na Mungu. As I'm talking right now, kuna watu Mungu anaweka moyo wa kishujaa ndani yao. Popote ambapo ulikuwa na hofu, kuna moyo wa kishujaa unaingia ndani yako. Popote ambapo ulishindwa, kuna moyo wa kishujaa unaingia ndani yako. Ninaona the spirit of courage is coming back to you. Utashangaa sasa unaanza kuona kwa namna tofauti. Utashangaa ile vita ambayo ilikuwa inakutesa unaanza kuona ni vita ndogo sana. Utashangaa sehemu uliyokwama unaona unaweza kuvuka. Utashangaa sehemu uliyoshindwa unaona vinawezekana. Utashangaa hilo gonjwa unaona kabisa litapona. Maana yake ujue hofu imeanza kuondoka ndani yako. Kuna jeshi ambalo Mungu analinyanyua siku ya leo. Na hili jeshi ni la watu wanaomwamini Mungu bila hofu. Na wewe ni mmojawapo. Hakuna kinachoweza kuzuia. Hakuna kinachoweza kuzuia. Ninaona roho ya kishujaa inaingia ndani yako. Ninaona mtu aliyekuwa hawezi kuomba, ghafla anapiga magoti anaanza kuomba tena. Ninaona mtu aliyekuwa afungi, ghafla anaanza kufunga tena. Ninaona mtu aliyekatia tamaa biashara, ghafla hiyo biashara inanyanyuka tena. Ninaona mtu aliyekatia tamaa mahusiano, ghafla hayo mahusiano yanavikwa nguvu. Kwa sababu nguvu ipo ndani yako, lakini ulikuwa una hofu, na Mungu amekuja kuondoa hofu yoyote iliyopo ndani yako. Anasema hivi, wewe utanyamaza kimya, yeye atapigana vita. Maana yake vita sio vya kwako, hiyo changamoto sio ya kwako. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna watu wanaenda kupewa nguvu kama za Yoshua. Utashangaa tu unaona, no, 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 this is not me. This is not me. This is not me. Nimepata wapi nguvu? Hata Daudi alipewa hiyo nguvu, akasema amenyanyua pembe zangu kama pembe za nyati, amenipaka mafuta mabichi. Kuna watu mtapotoka hapa, watesi wenu watashangaa, huyu tulimdhoofisha, mbona alikuwa anakaribia mwisho? What is happening? Nini kinatokea kwenye maisha yake? Mbona tunaona revival ya ajabu imerudi tena, moto umerudi tena.
Kwa sababu the spirit of fear haitaweza kuoperate tena ndani yako. Kuna vitu kweli ulishindwa, lakini nimekuja nikwambie kuwa na moyo wa kishujaa. Hautashindwa tena, kuwa na moyo wa kishujaa. Hautalia tena, kuwa na moyo wa kishujaa. Hautakwama tena, kuwa na moyo wa kishujaa. Hautachoka tena, tumaini linarejea, faraja inarejea. Kuwa na moyo wa kishujaa. Hiyo kampuni inawezekana kufungua, hiyo biashara inawezekana kufungua. Kuwa na moyo wa kishujaa. Na kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu the army is about to move. Jeshi linakaribia kuanza kutembea. Jeshi linakaribia kuanza kutembea. Kuna watu Mungu anawaequip, anawaequip ndani yao, anawaequip ndani yao. Na ukiona hili neno limekuja, ujue kuna kitu kinakuja mbele yako. Yoshua alivyoambiwa hili neno, kulikuwa kuna mto Yordani ambao anatakiwa kuvusha wengine. Na wewe kuna watu wanatakiwa kuvuka wako nyuma yako. For the sake of other people, hautaki ku give up kwa sababu kuna watu nyuma yako na mto Yordani uko mbele yako, lakini Mungu ameweka moyo wa kishujaa. Ninauona mto ukienda kupasuka, na ukivuka wewe na familia yako, na ukivuka wewe na ukoo wako, na ukivuka wewe na nchi. Kuna mtu mmoja namuona akienda kuvuka kwa sababu Mungu anakuandaa. Ninaona jeshi ambalo lipo tayari kumove. The army is about to move. The army is about to move. And you are the soldier of God. You are the weapon of God.
Amen.
The weapon of God will never back down. The weapon of God will never give up.
Amen.
The weapon of God will never give up.
Amen.
The weapon of God will never give up.
Amen. Amen.
Ninatamani kuona jeshi ambalo linasema amina kubwa. Na the spirit of courage is coming back to you now. Oh, kalabakatus balakatos reka asobradiakatus bala asakataya. Wanajua wewe ni nani, wanajua nguvu iliyopo ndani yako, ndio maana wameweka hofu ya kushindwa. Lakini mimi nakwambia kwamba aliyopo nyuma yako ana nguvu sana. Aliyopo nyuma yako Yahweh Jesus ana nguvu sana, na yupo tayari kurudisha nguvu iliyopo ndani yako. Ninaona kuna watu wanajawa na nguvu ya ndani, wanasema oh, it's possible, inawezekana tena. Kuna watu wanasema inawezekana tena. Kuna watu wanasema ninavuka tena. Kuna watu wanasema magonjwa yanaondoka tena. Kuna watu wanasema hii ndoa inatengenezeka. Kuna watu wanasema uzao unawezekana. Oh, the spirit of courage is coming back to you now. Receive it. Receive it. Receive it. You are powerful. Receive it. Receive it.
Amen.
Akadus palakatos. Receive it. Kuna hiyo hiyo vita ambayo unapitia, wengine wamesurrender, lakini wewe hujamwacha Mungu wako. Umesema I'll keep following God. Nitaendelea kumfuata Mungu. Nitaendelea kumfuata Mungu. Kama wale waliobaki na wewe umebaki. Kuna wengine kuna vita ya kiroho wamesurrender, lakini wewe umebaki kwa sababu you have got a purpose. Na ninasema ndoto yako lazima itimie. Ndoto yako lazima itimie. Ndoto yako lazima itimie. Sasa sikiliza kitu kingine ambacho Mungu anamwambia Gideon. Anamwambia these two people, these people they are too many. Hawa watu ni wengi mno kwa ajili ya kuleta victory. Amebakiwa na watu 10,000, kumbuka Gideon. Lakini Mungu anamwambia oh, they are too many. They are too many. Hawa watu ni wengi mno. Mungu akitaka aingilie kati maisha ya mtu na kuleta revival, kuleta victory, hahitaji watu wengi. Kwa sababu hawafanyi hao watu. Anayefanya ni Mungu. Hahitaji watu wengi. Ndio maana utagundua kwa nini watu wengine wanaondoka katika maisha yako. Hautaki kuwang'ang'ania. There is divine instruction ambayo imeachiliwa. Kuna watu they must walk out of your life. Kuna watu lazima waondoke katika maisha yako. Kwa sababu gani? Anasema they are too many. Ni wengi mno. Ni wengi mno. Ndio maana unashangaa rafiki yako mpendwa katikati ya shida amekugeuka. Ndugu yako mpendwa katikati ya shida amegeuka. Hadi wazazi wamekugeuka. Mungu anasema they are too many. Ni wengi sana, nataka niwaondoe.
Ili atakapoleta victory ujue kama ni Mungu ameleta ushindi. Ujue kama ni Mungu ameleta ushindi. Ujue kabisa kwamba aliyehusika katika ushindi wako sio rafiki yako, sio jirani yako, sio ndugu yako, ila ni Mungu. Ndio maana akawa anamwambia Gideon, hao watu 10,000 nataka niwapunguze, they are too many. Nataka niwapunguze, they are too many. Nataka niwapunguze. I want fewer people. Nahitaji watu wachache. Kwa nini Roho Mtakatifu anataka tujifunze hiki kitu? Katika kutembea na Mungu hauwezi kukumbatia kila mtu. Katika kutembea na Mungu hauwezi kukumbatia kila mtu. Kuna some of the people must walk out of your life ili uweze kuaccomplish mission iliyopo mbele yako. Gideon mwenyewe alikuwa na jeshi la watu 32,000, wakaondoka watu 22,000, wakabakia watu 10,000, lakini Mungu anasema they are too many. They are too many. Ndio maana utagundua kuna scenario inatokea katika maisha yako, unakuwa peke yako tu, wewe na Mungu. Hamna mwingine yoyote. Ni wewe na Mungu tu. Kwa sababu gani? They are too many. Na nitakueleza kwa nini Mungu alikuwa anapunguza hawa watu. Mungu alikuwa anapunguza hawa watu kwa sababu wangekuwa wengi wangejitwalia utukufu. Kwamba jeshi letu tulikuwa tuko wengi, wanajeshi 32,000. Tulitumia nguvu zetu tukawashinda Wamidiani, Waamaleki na wana wa Mashariki. Na Mungu, ukitaka utembee na Mungu usijitwalie utukufu wa Mungu. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, hakikisha kila unachokifanya usichukue glory. Ukichukua utukufu wa Mungu unakuwa ni adui wa Mungu namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja mwaka mmoja alipitia kuachwa na kila mtu. Alipitia kuachwa na kila mtu. Na alipopitia kuachwa na kila mtu akajua Mungu amemsahau. Lakini ghafla akashangaa Mungu amemuinua kwenye viwango vingine. Nikaelewa hii statement ya Gideon kwamba there are too many, wako wengi sana, wanatakiwa kupungua ili Mungu atapofanya jambo katika maisha yako yeye mwenyewe ndo ajichukulie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana chochote ambacho kinachukua utukufu wa Mungu kwenye maisha yako ni rahisi sana Mungu kukiondoa. Whatever is taking the glory of God in your life, ni rahisi sana Mungu kukiondoa. Chochote, ikiwa ni kazi inachukua utukufu wa Mungu, Mungu ni rahisi kuiondoa. Ikiwa ni marriage inachukua utukufu wa Mungu, Mungu rahisi kuiondoa. Ikiwa ni biashara inajitwalia utukufu wa Mungu, ni rahisi sana Mungu kuiondoa. Sio kila kinachoondolewa katika maisha yako ni nguvu za giza. Kuna vingine ni Mungu mwenyewe anaviondoa kwa sababu vinachukua nafasi ya kujitwalia utukufu. Vinachukua nafasi ya kujitwalia utukufu. Ndio maana kuna wengine ukiangalia unaona vitu vyako vyote karibia vyote vimeondoka. You don't know why. Umekemea mzimu wa bibi na mzimu wa babu mpaka umechoka. Kwa sababu Mungu akiangalia vinajitwalia utukufu. Ndio maana hata sisi watumishi tunatakiwa kuwa makini sana. Usivuke mpaka wa kujitwalia utukufu wa Mungu. Lazima ukae kwenye nafasi yako ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi hatakiwi kuabudiwa, anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu. Ukivuka ule mpaka mtumishi, Mungu anaweza kaondoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza Herode. Herode alikuwa amesimama ni mfalme, anasema wanamuita Mungu, wanamshangilia. Akatumwa malaika akamtwanga Herode, akafa pale pale. Kwa Mungu huwa hashei utukufu na mtu. Mungu hashei utukufu na kitu chochote. Ndio maana nataka nikupe assignment. Kuna vitu vingine vimeondoka katika maisha yako, sio nguvu za giza. Ni Mungu amevichukua kwa sababu vinatwaa utukufu wa Mungu. Alivyokupa fedha, alivyokuinua kwenye biashara ukawa busy kwenye hiyo biashara ukamsahau Mungu. Alivyokupa ndoa ukawa busy kwenye hiyo ndoa ukasema mke wangu aniruhusu kuja kanisani.
Ukasema mume wangu aniruhusu kuja kanisani. Ndoa ikajitwalia utukufu wa Mungu. Mungu akaamua ifyekelee mbali. Na wewe unakemea mpaka leo, kumbe ni Mungu mwenyewe anayehusika. Kwa hiyo leo tunajifunza namna Mungu anavyofanya kazi, namna ya kutembea na Mungu. Kuna vitu vikianza kutokea katika maisha yako utajua kabisa huyu ni Mungu au ni nguvu za giza. Tunatakiwa tule balance diet, tu balance masomo ya Mungu na masomo ya nguvu za giza. Hakikisha kila anachokubariki Mungu, Mungu anaendelea kuwa namba moja katika kujitwalia utukufu katika maisha yako. Hii ni principle ya kutembea na Mungu. Naomba nisomee tena mstari wa 4, kuna kitu katokea.
Mstari wa 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa ni mtihani. Wamebakia wanajeshi 10,000. Kumbuka nimekwambia wale 12,000 tayari wameshaondoka. Wale ni wazee wa hofu, hawana spirit of courage. Ila wewe leo Mungu ameweka spirit of courage. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauko katika hofu. Labda utake kuinvite mwenyewe, ila haupo tena, au operate huko. Wale baada ya kuondoka wale 12,000 wakabakia 10,000. Akawaambia hawa watu, ninataka uwapitishe majini. Na hapa alipokuwa anataka wapitishe panaitwa the Brook of Harod, kijito cha Harod. Awapitishe pale majini. Na kipimo chao pale majini watapofika ni namna wanapokunywa maji. Kutakuwa kuna namna mbili. Kuna watu ambao wakienda kunywa maji watachukua yale maji kwa mkono wao, wataanza kunywa kama mbwa. Si unajua mbwa akiwa anakunywa anatoa sauti fulani inaitwa lapping. Anatoa sauti fulani pra, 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 akiwa anakunywa maji. Hilo ni kundi la kwanza. Anasema utawatenga pembeni. Lakini kuna kundi lingine, ili kundi lingine litapiga goti na watakunywa kistaarabu sana wakiwa wamepiga goti. Litenge pembeni. Na Gideon unaelewa kinachofuata. Sasa kuna kitu ambacho natamani ujifunze. Ukiwa unatembea na Mungu, lazima itafikia kipindi Mungu atakupitisha majini. Utanielewa kwa nini anakupitisha majini, na utaelewa kwa nini ninaposema majini anamaanisha nini. Hii sehemu anasema nitawajaribu kwa ajili yako. Maana yake kuna namna ambayo Mungu kabla hajampa vitu mtu anamjaribu aone kama huyo mtu anafaa kupewa kilichopo mbele yake. Sizungumzii majaribu mabaya. Mungu ajaribu majaribu mabaya, kuletea si wanawake, kuletea picha za pornography, hapana. Hizo sio Mungu. Mungu anaangalia kama uko tayari physically fit kwenda kule ambako anakupangia. Kwa hiyo hao watu wote wanajifanya ni mashujaa, wote wanajifanya ni wanajeshi, lakini wakatakiwa kupita majini. Na neno ndilo liangalia lilotumika, neno kuwajaribu, limetumika neno purge, ambalo ni neno ambalo linatumika katika kusafisha fedha, katika kusafisha silver. Maana yake silver yote kabla haijasafishwa inakuwa na pure particles na inakuwa na impure particles. Kwa kuna element ambazo ziko katika ile silver ambazo zinatakiwa kuondoka, ambazo sio pure. Inatakiwa kubaki pure silver, na hii pure silver inatakiwa kupita majini. Kwa katika wale wanajeshi 10,000 kuna wanajeshi ambao sio pure, lazima watoke, wabakie ambao ni pure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itafika kipindi Mungu anakupeleka majini. Akupeleka majini, anataka akupime kwanza kabla hajakupa hizo bilioni 10, kwamba are you pure au kuna vitu ambavyo ni impure ndani yako ili aviondoe. Kwa hiyo it depends na ushirikiano wako.
Unaweza ukakaa majini miaka 10 au pale majini ukakaa siku 5. It depends. Umevikumbatia vipi ambavyo sio impure, ambavyo ni impure, ambavyo sio pure, umevikumbatia kwa muda gani? Kwa hiyo Mungu anamwambia mimi ndo nitawajaribu kama wanafaa kwenda vitani au hawafai kwenda vitani, wapeleke majini. Jamaa wameenda majini, wengine wanapiga tu kama mbwa, pa, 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 pa. Wengine wanapiga magoti, wanakuja kistaarabu, watakuwa wanawacheka wale wanakuja kama mbwa. Kumbe kuna test ambayo inaendelea. Kuna vyuma vinasafishwa katika ile eneo. Kuna fedha inasafishwa katika ile eneo. Mungu anasema lazima nipate kitu ambacho ni pure. I want to get something pure. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na wewe kuna kipindi ukitaka kutembea na Mungu, kuna vitu unavitamani lakini Mungu hakupi. Kwa sababu gani hakupi? Kwa sababu uko majini, anakujaribu. Uko kwenye kijito cha Harodi, unajaribiwa pale. Kuna vitu vipo ndani yako sio pure, ni impure. Mungu anataka viondoe kabla hajakupeleka. Anataka viondoe kwanza. Mwingine ni hasira. Hasira ndio imekuandama iko ndani humo. Mwingine wizi. Unasema leo navumilia sitaiba tena. Unashangaa umeiba kidogo ni ofisini kwenu. Unashangaa umeiba kidogo tena. Mungu anasema, oh, huyu lazima akae katika kijito cha Harodi mpaka awe pure. Mwingine anasema, huyu ni uzinzi. Ngoje akae katika kijito cha Harodi mpaka awe pure. Huyu anasema, huyu ni mbea, ngoja akae katika kijito cha Harodi. Huyu anasema watumishi wa Mungu, ngoja akae katika kijito cha Harodi. Vyuma, fedha inajaribishwa pale. Fedha inajaribishwa. Mungu akikuita anakuita, lakini hakutumii kama ulivyo, lazima akusafishe. Mbona watu hawasemi amina? Nasema hivi, Mungu akikuita anakuita, lakini lazima akusafishe kwa ajili ya kukutumia. Wewe unadhania Isaya walienda wakabandika kala moto kwenye ule mdomo. Sasa ulikuwa unaongea nini? Anajua mwenyewe Isaya. Alifika tu malaika akaangalia ule mdomo akasema, hii na afu tunampa prophetic. Itakuwa shida hii. Malaika hebu njoo mara moja anakaa. Lazima itakuwa liliuma ile kaa. Isaya lazima atakuwa alilia. Hii. Bandika kaa. Wakapiga kaa. Kaa la moto. Kwa hata mtumishi unaweza kuwa mtumishi lakini kuna impure particles zipo ndani yako, lazima Mungu akuchekeche mpaka kuamini kupeleka kwenye viwango vingine. Hata mfanyabiashara lazima Mungu akuchekeche akuamini kupeleka kwenye viwango vingine. Shida sio connection, shida sio network za biashara, shida sio fedha, shida sio mtaji. Mungu anakusafisha. Ambaye anasema yeye amalizika kusafisha, amwambie jirani yake ni mimi, amina. Okay. Basi Mungu ni mwaminifu, anaendelea kutusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu cha kushangaza kwa kinatokea pale. Akasema hivi, kuna watu ambao watakunywa maji kama mbwa. Na hao watu waliokunywa maji kama mbwa walikuwa ni watu 300. Lakini wale watu waliokunywa maji kwa kupiga goti walikuwa ni watu 9700. Mungu anasema ninataka nitembee na hawa 300. Ninataka nitembee na hawa 300, sitaki hawa 7900. Sitaki hawa 9700. Nataka nitembee na hawa 300. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna lugha ilikuwa inaongelewa pale walipokuwa wanakunywa maji. Wao wakijua wanakunywa maji, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna lugha inaendelea. Kuna communication inaendelea kati ya Mungu na Gideon. Wao hawaelewi. Kuna communication inaendelea. Sasa kuna kitu cha kujifunza. Hao waliokuwa wanakunywa maji kama mbwa, maana yake spiritually au prophetically, ni mbwa ni mnyama ambaye katika jamii ya Wayahudi alikuwa anadharaulika. Ndio maana Yesu akasema siwezi kuwapa chakula cha watoto kuwalisha wapi? Nani? Mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbwa ni mnyama ambaye alikuwa anadharaulika, despised dogs. Kwa hiyo katika wale 10,000 Mungu akachagua wale ambao wakiwaangalia wanaona ni wanyonge sana.
Wakiwaangalia wanadharaulika katika jeshi, wakiangalia hawafai katika jeshi, lakini Mungu akasema hawatatumia nguvu zao. Ninataka niwachague hao 300, japokuwa wamedharaulika, nitaenda kuwafanya vyombo. Nitaenda kuwafanya vyombo hao 300. Kwa hiyo kudharaulika hakutoshi Mungu kuacha kutumia. Watu walikuwa wakiwaangalia wale 300 wanawadharau, lakini hawajui Mungu ndani yake ameweka maono ya kupigana vita. Ndio maana Paulo akasema huwa anachagua mambo mapumbavu ya dunia ili awaibishe wenye hekima. Anachagua mambo madhaifu ili awaibishe wenye nguvu. Anachagua mambo manyonge na yaliyodharaulika ili avibatilishe ambavyo haviko kwa kupitia vilivyoko. Maana yake katika lile jeshi kuna watu ambao walikuwa wakiangalia hata training zao ni watu ambao hawafai, ni watu ambao hawaqualify kuingia katika ile vita, lakini Mungu akawatenga wale 300 kwa ajili ya special assignment. Kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu anazungumza naye asubuhi ya leo. Kuna watu wamekudharau, wameona hufai, lakini haujui kitu ambacho Mungu amekiandaa mbele yako. Haujui kwamba Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi maalum iliyopo mbele yako. Haijalishi watu wanazungumza nini kuhusiana na wewe, lakini ninaona kuna watu ambao wanaandaliwa kwenye hili eneo. Ninaona kuna watu wanaoandaliwa kwenye hili eneo. Wale waliodharaulika, wale walioonekana dhaifu, wale walioonekana wanyonge, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho Mungu amedeposit ndani yao. Anasubiria muda ufike aanze kutembea nao. Kuna watu 300 naona Mungu anaanza kutembea nao katika hili eneo. Ninaona mtembeo wa ajabu katika hili eneo. Ninaona dimensions za maombi ambazo zinakuja mbele yako. Ninaona dimensions za mifungo ambazo zinakuja mbele yako. Ninaona dimensions za maono ambazo zinakuja mbele yako. Ninaona dimensions za kumsikia Mungu ambazo zinakuja mbele yako. Ninaona dimensions za kuinuka kwenye biashara ambazo zinakuja mbele yako. Haijalishi watu walisema nini, haijalishi watu walikutazamaje, lakini nachojua umetengwa na kuna kazi ipo mbele yako, na kuna kazi ipo mbele yako, na kuna kazi ipo mbele yako, na kuna mafuta ambayo Mungu anayaachilia juu yako siku ya leo. Usijali watu wakudharau, usijali. Don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry. Don't worry. Waliochaguliwa mara nyingi wanapitia kudharaulika. The chosen mara nyingi wanapitia kudharaulika. Hata katika familia zao, hata katika rafiki zao wanapitia kudharaulika. Why? Because you are the chosen. Ni kwa sababu umechaguliwa na ni kwa sababu unaandaliwa. Wewe ni fedha, ni silver ambayo lazima isafishwe. Lazima isafishwe. Na ninachosikia ndani yangu, kuna watu Mungu anaenda kuallocate kwenye marketplace. There are some people will come to your life. Kuna watu watakuja katika maisha yako ambao hukuwafikiria. Kuna connections zitakuja katika maisha yako ambazo hukuzidhania. Kuna milango itafunguka ambayo hukuitegemea. Kwa sababu you are the chosen. Kama unaamini umechaguliwa, sema ni mimi, amina. Kama unaamini umechaguliwa, nisema ni mimi, amina. Ninamwona mtu mmoja aliyechaguliwa kwenye biashara, namwona mtu mmoja aliyechaguliwa kwenye ukuhani, namwona mtu mmoja aliyechaguliwa alikuwa amekaa kando anasubiri, lakini I've come to tell you, your time is now. Your time is now. You are the chosen. You are the chosen. You are the chosen. Ninaona mafuta mabichi yakikulocate hapo ulipo. Ninaona mafuta mabichi yakikulocate hapo ulipo. Ninaona kuna watu wanaongezwa, wale waliodharaulika. Ninaona kuna watu wanainuliwa, wale waliodharaulika. Ninaona kuna watu wanasogea, wale waliodharaulika. Mungu anasema nilikuficha kwa sababu you are the chosen. You are the chosen. You are the chosen. Akawaambia wale 9700 waliokunywa maji kwa kupiga goti, lile goti walilokuwa wanapiga ilikuwa ni ishara ya kwamba hawafai kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu the posture, ishara waliokuwa wanaitumia katika kuabudu ni ishara ambayo ilikuwa inatumika katika kumwabudu Baali.
Sio kama unaelewa, Mungu Baali. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukiwa una operate kwenye two different altars hauwezi kumuona Mungu. Una operate kwenye miungu na una operate upande wa Mungu, hauwezi kumuona Mungu. Mungu anataka watu ambao wana operate kwenye altar moja ya Mungu peke yake. Mungu anataka watu ambao wana operate kwenye altar moja ambayo ni ya Mungu peke yake. Kwa hiyo katika wale 10,000 kulikuwa kuna 9,700 ambao wanaabudu miungu mingine, ambao hawawezi kutembea na Mungu kama wanaabudu miungu mingine. Na Mungu akaamua kuwatoa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo ukiamua kumtafuta Mungu, make sure you are pure. Hakikisha kama ni kumwabudu unamwabudu yeye tu. Hauna miungu mingine, hauna waganga, hakuna kitu kingine cha nguvu za giza ambacho unakiabudu. Kwa hiyo wewe ni kati ya watu ambao Mungu amewachagua. Na ninaona haya majira yanaenda kunena mema. Hii miezi michache iliyobakia mbele yako inaenda kuzungumza mema. Muda unaenda kuachilia kilichobebwa kwa ajili yako. Time is going to release what is caring for you. Time is going to release what is caring for you. Kuna watu nasikia Oktoba. Kuna watu nasikia Oktoba lazima iachie ilivyobeba vya kwako. Kuna watu nasikia mwezi wa 11 lazima uachie ilivyobeba vya kwako. Kuna watu mwezi wa 12 lazima uachie vilivyobeba vya kwako. Kuna watu nasikia wanakwenda kumaliza huu mwaka kwa mshindo. Ulianza kwa unyonge, ulianza kwa udhaifu, lakini nasikia unavyokwenda kumaliza kuna vitu vinaenda kutokea. Nasikia upako wa Omega upo juu yako. Upako wa kumaliza mwaka vizuri upo juu yako. Ninaona upako wa Omega ukiwalocate watu in the realm of the spirit. Receive it. Receive it. Receive it. The race is not for the swift. The race is not for the swift. But time and chance come to everyone. Wakati na muda uko kwa ajili ya kila mtu. Kuna watu, kuna majira yenu yamefika. Ndio maana Mungu ameleta hili somo, ujue ulichokuwa unapitia, lakini wakati wa kutembea na Mungu umefika. Kuna watu Mungu alikuwa anawasafisha, anasema now they become pure. Saa hizi wamekuwa pure, nataka nitembee nao. Nataka nitembee nao. Kuna watu kuanzia leo mtaanza kuona mtembeo wa tofauti wa Mungu, kwa sababu you have become pure. Umelipa gharama sana, na Mungu amesema this one is pure. This one is pure. Na wakati unalipa gharama hakuna aliyekuwa anaelewa kwamba yupo katika kijito cha Harodi, lakini Mungu anajua umelipa gharama. Anasema I want to move na hao watu 300. Ninataka nitembee nao kwenye dimensions za uchumi. Nataka nitembee nao kwenye dimensions za biashara. Nataka nitembee nao kwenye dimensions za kazi. Nataka nitembee nao kwenye dimensions za maombi. Nataka nitembee nao kwenye dimensions za uzao. Ninaona tu dimension mpya. Ninaona dimension mpya za kutembea na Mungu. Ninaona dimension mpya za kutembea na Mungu. Ninaona dimension mpya za kutembea na Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 5,
Saa ngapi? Naomba niangalie muda. Saa ngapi?
saa 6:01.
Muda wetu umeenda. Okay, naomba nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye yaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa.
Sikiliza, naomba nisomee mstari wa 13. Kuna kitu tu finalize. Alafu tutaendelea wiki ijayo ile somo.
Mstari wa 13. Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliona ndoto, na tazama, Mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidian, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini.
Umesikia? Gideon Mungu akamwambia, Gideon naye alikuwa bado na hofu. Mungu alimrehemu tu. Akamwachilia, alitoa wale wengine, lakini Gideon naye alikuwa na hofu. Kwa hiyo Mungu akamwambia nenda kwenye kambi ya adui. Ukifika kule utakuta wanazungumza kuhusiana na vita itakapokuwa. Kwa hiyo alipofika kwenye ile kambi ya Wamidian, akakuta Wamidian wawili wanazungumza. Mmoja akamwambia nimeota ndoto ya kwamba mkate wa shairi unabingilika na ukaenda kwenye kambi ya Wamidian ukaipindua. Sasa ukisoma katika Biblia ya Kiingereza neno la Mungu linasema, akawa anamwambia ile ndoto, anasema akaona the cake of barley bread tumbled. Wametumia neno tumbled. Neno tumbled ni neno ambalo linatumika kumaanisha upanga wa makerubi. Hii vita ya Gideon ilikuwa sio vita ya kwake. Kulikuwa kuna kikosi cha makerubi. Ndio maana hilo neno Kiebrania limetumika neno tumbled. Kulikuwa kuna kikosi cha makerubi ambao ni general wao wa hicho kikosi cha malaika anaitwa kerubi, ambaye anakuwa na makerubi wengine. Kilikuwa kimeagizwa na upanga. Kwa hiyo wakati wanajiona wako 300, kuna jeshi la makerubi, they are waiting. Wanasubiria kupigana ile vita. Kuna jeshi la makerubi wanasubiria kupigana ile vita. Na nilipokuwa nasoma zaidi, Roho Mtakatifu akaniambia wakina Gideon wale 300 walivikwa uwezo wa makerubi. They became the cherubims on the earth. Wakina Gideon wakavikwa uwezo wa makerubi, wale malaika wa vita walioachiliwa kuilinda Eden, wakavikwa ule uwezo. Manake kulikuwa kuna grace ya vita ambayo iliachiliwa juu ya wale watu, ambayo hiyo grace inafanana na grace ya makerubi, malaika special kwa ajili ya vita. Kwa wao walikuwa wakienda anajiona ni Gideon, na wale 300 wanajiona ni wanajeshi wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni makerubi wanatembea. Sio kama kuna mtu mmoja anaelewa. Nasema katika ulimwengu wa roho, Mungu akiamua kupambana vita vyako, kuna grace ambayo anakuvika. Unavyojiona katika ulimwengu wa nyama sivyo wanavyokuona katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukajidharau katika ulimwengu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho wanaona move ya makerubi wanakuja kwenye kambi ya Wamidian. Na anasema wakiwa wameshika upanga wa moto. Nakumbuka walipokuwa wanaenda wakina Gideon, Mungu aliwaambia tu wabebe tarumbeta. Mara nyingi haya majeshi ya zamani ilikuwa katika kila platoon, platoon moja ina watu 33. Lazima kuwa kuna tarumbeta moja. Na platuni zote zilikuwa zina toto ya tarumbeta 300. Kwa hiyo wakaenda wakazichukua tarumbeta za wale watu waliorudishwa nyumbani, wakawapa wale ambao wanaenda kupigana vita. Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu aliwapa double grace. Walikuwa wanatembea na grace ya jeshi la watu 10,000, akati wao wako 300, lakini grace wanaotembea nao ni double grace, grace upon grace. Wanatembea na grace ya jeshi ya watu 10,000. Kuna mtu mmoja ninaona double grace ambayo inakuja juu yako jioni ya leo. Naona double grace ambayo inakuja juu yako asubuhi ya leo. Ninaona double grace. Naona watu waliopewa tarumbeta. Kuna watu waliitwa kwenye familia yenu hawakumfuata Mungu. Kuna watu waliitwa kwenye ukoo wenu hawakumfuata Mungu. Lakini akatoka mtu mmoja na Mungu akasema, now I must release double grace. Lazima niachilie double grace. Kuna watu mnapewa grace za namna tofauti tofauti.
Mpaka watu wakikuangalia wanashangaa huyu ni mtu wa namna gani. Wakikuangalia kwenye prophetic una operate, wakikuangalia kwenye apostolic una operate, wakikuangalia kwenye biashara una operate, wakikuangalia kwenye investment una operate. Hii ni double grace na naiona inaachiliwa juu ya watu. Ninasikia to the move of the cherubims, nasikia tu mtembeo wa makerubi. Watu wanapewa double grace. Ile grace ambayo haikutumika kwenye ukoo wenu, ilipita vizazi na vizazi haikutumika. Ninaona inakulocate wewe, ninaona inakulocate wewe, ninaona inakulocate wewe, ninaona inakulocate wewe. Oh my God, oh my God. Kuna watu wanavikwa manto. Sijui kama unaelewa kitu ambacho Mungu anakifanya. Kuna watu wanavikwa manto ya double grace. Kuna watu watakuwa ni mkusanyiko wa neema. Kwenye biashara unashangaa mtu ana operate kwenye dimension kubwa. Kwenye maombi ana operate kwenye dimension kubwa. Kwenye prophetic ana operate kwenye dimension kubwa. Kwenye uchungaji ana operate kwenye dimension kubwa. Kwenye apostolic yupo, kwenye maono yupo, kwenye kusikia sauti ya Mungu yupo. Hii tunazungumza ni double grace. Ni hii generation ambayo Mungu anairaise. Ni hii generation ambayo haijatokea kwa vizazi na vizazi. Ninaona inakuwa raised in this season. I can feel the power of double grace is locating you. It's locating you. It's locating you. Haya bashata bakatos. Naona double grace inakulocate hapo ulipo. Naona double grace inakulocate hapo ulipo. Oh, kadus palatai. Kuna watu watakuwa wanaimba, wakiimba watu watashindwa kuelewa huyu ni nabii au ni apostle anayeimba. Watashangaa miujiza itakuwa inatendeka. Viwete watasimama, vipofu wataona, viziwi watasikia. Hii ni double grace. Hii ni double grace. In the season of double grace. In the season of double grace. In the season of double grace. Ninaona manto ambazo hazikutumika, zilikuwa zinaenda katika ulimwengu wa roho, zilikuwa kwa babu yako, zilikuwa kwa bibi yako, zilikuwa kwa mjomba yako, zilikuwa kwa shangazi yako, zilikuwa kwenye vizazi 10 vilivyopita, hazikutumika. Ninaona zinakuja juu yako, zinakulocate kwa sababu hakalabachata. Ninaona Mungu anaanza kutembea na watu. Ninaona mtembeo wa ajabu kwenye dimensions za maombi, kwenye dimensions za biashara, kwenye dimensions za network, kwenye dimensions za connection, kwenye dimensions za promotion. Oh, kalabashata harabakia katos bala hazebratus kalabakatos. Listen what God is going to do. Kuna information ambayo watu wamepewa kuhusiana na wewe. Mungu tayari amesha deliver. Wakati Gideon anaenda, kuna ndoto ilitumwa na Mungu. Manake Mungu anaweza kutuma information kwa watu waliobeba majibu yako, wahakikishe wanafanya jambo juu ya maisha yako. Ninaona kuna information ambayo inatumwa kwenye nchi mbalimbali. Inasema kuna huyu mtu amenitumikia kwa uaminifu. Kuna huyu mtu yupo Arusha amenitumikia kwa uaminifu. Inasema kuna huyu mtu amefanya biashara kwa uaminifu. Yes, kuna watu wanapewa information, wanasema huu mtaji ingia partnership na huyu mtu. Wanasema hii connection ingia na huyu mtu. Wanasema hii kazi mpe huyu mtu. Wanasema hii biashara fanya partnership na huyu mtu. Ninaona billions of money zikija kwako, kwa sababu kuna watu wanapewa information, na hao watu wanaopewa information ni watu waliobeba majibu yako. Walikuwa wamenyamaza kimya, lakini the time has come. The time has come. Ninaona information zinazovuka boda. Naona information zinazovuka boda. Naona information USA, naona information China, naona information Canada, naona information Botswana, naona information South Africa, naona information Zambia, naona East Africa, naona North Africa, naona West Africa. People will come to you because they are given information about your company. Wamepewa information kwa habari ya kampuni yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya unachokihitaji. Oh, this is the dimension ya kuoperate na watu. Naona kuna watu wanaingizwa kwa dimension ya kuoperate na watu, ya kuoperate na watu. Ninaona overflow ya wateja, ninaona overflow ya wateja. Kuna wateja wanapewa information ya kwamba hii biashara nenda kwa fulani. Oh, kadus palakatos rapachata Walivyokuwa wanatembea walikuwa wamebeba chungu, akawaambia bebeni chungu, na ndani ya chungu wekeni tochi, wekeni mwenge, wekeni mwenge, wekeni mwenge. Akasema na mikononi mwenu shikeni tarumbeta. Hakuwa mikono mitupu. Kile chungu kilikuwa kinamaanisha ni binadamu. Binadamu ametokana na mavumbi, na ile tochi, ule mwenge uliokuwa ndani inamaanisha ni Roho wa Mungu aliyopo ndani yako, ya kwamba hatazimika mpaka lile kusudi litimie. Kuna tochi inawaka ndani yako, na adui wanaiona hiyo tochi, wanashangaa mbona hii tochi haizimi? Kumbe ni Roho Mtakatifu unatembea ndani yake. Yes, anatembea ndani yako, anatembea ndani yako, anatembea ndani yako. Ninaona kuna watu wanaingia kwenye dimension ambao moto wa maombi hautazima, moto wa mfungo hautazima, moto wa kusoma neno hautazima, moto wa kutembea na Mungu hautazima, kwa sababu ndani yako you are the carrier of Holy Spirit, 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 you are the carrier of Holy Spirit. Ninaona watu waliobeba Roho Mtakatifu wanaoleta mapinduzi katika nchi. Ninaona hiyo move, ninaona hiyo move. The torch is burning, the torch is burning, the torch is burning. Taa Roho Mtakatifu inawaka, inawaka ndani ya watu, inawaka ndani ya watu, inawaka ndani ya watu. Oh, naliona jeshi la watu 300 linapewa nguvu sasa. Akatupa gato ya badadada. Haya ya. Naiona grace imeanza kuachiliwa, naiona grace imeanza kuachiliwa. Kuna watu wanavikwa uwezo wa kikerubi juu ya vita unaopitia. Unavikwa uwezo wa kikerubi. Oh, rabakatus, unavikwa umbo la kerubi. Oh, kazi ya matos, kazi ya matos. Kuna vita hujaishinda, lakini baada ya leo ninaona uwezo wa ajabu unaingia ndani yako. Ule uwezo wa wanajeshi 10,000 na uona ndani ya mtu mmoja. Ule uwezo wa wanajeshi 22,000 na uona ndani ya mtu mmoja. Haya baadaye, haya baadaye, baadaye, ba, haya baadaye, baadaye, ba, haya baadaye, baadaye, ba. The grace of God is moving. The grace of God is moving. The grace of God is moving. Oh, God is about to move. God is about to move. Na watu 300, na waona watu 300, na waona watu 300, na waona watu 300. God is about to move. God is about to move. Hayakatus bala, haroba katabara, ekarabachata, haramamamama. Naona macho za prophetic, naona macho za apostolic, naona macho za uchungaji, naona macho za uinjilisti, naona macho zinaachiliwa. Oh, kadus bala, kadus bala, kadus bala, haramamamamamama, haramamamamamama, haramamamama. Kuna grace inatembea. Kuna grace inatembea. Kama jeshi la Gideon lilishikishwa upanga wa kerubi, kuna watu Mungu anaenda kuwatumia kama upanga wake. Sio kama anakupa upanga, you become a sword. Unakuwa upanga. Hey, ukiingia katika kambi ya Wamidian ni upanga wa moto umeingia. Ni upanga wa moto umeingia. Ukiingia katika kambi ya Wamaleki ni upanga wa moto. Ukiingia katika kambi ya wana wa mashariki ni upanga wa moto. Ninaona katika ulimwengu wa roho watu wakivikwa hiyo nguvu. Hii ni nguvu ya vita. Unataka upokee hii nguvu. Oh, yakata ya the sword of fire. The sword of fire. Hayabatayaba, upanga wa moto. Wale wanaotakiwa kushikishwa upanga wa moto kwa ajili ya vita iliyopo mbele yao. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Oh, naona grace, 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 grace. Grace ya vita inaenda juu ya mtu mmoja. Grace ya vita inaenda juu ya mtu mmoja. Grace ya vita inaenda juu ya mtu mmoja. Look at them now. Look at them now. Look at them, look at them now. Hiki kitu lazima kiachiliwe. Hiki kitu lazima kiachiliwe. Mungu hahitaji watu wengi katika maisha yako kufanikisha. Anakuhitaji wewe tu. Kuna watu nasikia mmeonewa sana, lakini today Lord is turning you into a sword of fire. You become the sword of God. Kukiwa kuna vita unatumwa. Nasema ninao upanga wangu. Ninataka uingie katika eneo la biashara ambalo wamejaa wachawi. Na ukiingia upanga, unashangaa biashara zote zimefunguka. Unashangaa biashara za wapendwa zimefunguka. Kuna upanga ambao nataka ni utume kwenye eneo la apostolic.
Kuna upanga ambao nataka ni utume kwa neno la prophetic, ambaye atasimama na kutamka neno juu ya nchi na nchi itabadilika. Simama hapo ulipo. Sema kwa jina la Yesu, ile grace ya kunifanikisha ambayo Mungu umeiachilia siku ya leo, natamani kuipokea, natamani kuexperience nguvu zako.
Ambayo Mungu umeiachilia siku ya leo, natamani kuipokea, natamani kuexperience nguvu zako.
Funga tu macho. Naomba vyombo vitulie mara moja. Kuna kitu kubwa sana kinaachiliwa hapa. Nimeona kuna watu wana march, wanatembea kama jeshi kwa mshindo, alafu wana upanga wa moto mkononi mwao. Yes. Anasema kuna watu nimewachagua. Kuna watu nimewachagua. Kuna watu nimewachagua. Hawa ni watu wenye special assignment waliochaguliwa. Yes. Hauwezi kuvumilia, hii nguvu inaongezeka. Naona mtu mmoja akisafiri kwenda kwenye mataifa mbalimbali kama upanga. Asaidiwe yule pale nyuma. Oh katos bala. Oh katos bala. Oh katos bala. Kuna nguvu ya Mungu inatembea hapa isipo kawaida. Oh katos bala. Yes, oh katos bala. Yes, oh katos bala. Oh katos bala. Double portion, double portion, double portion. Double portion, double portion, double portion. Kuna nguvu inatembea. Funga tu macho yako, something. Kuna kitu kinaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Erabasata brekete. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Oh my God. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wanabadilishwa maumbo, wanakuwa kama kerubi. Wanakuwa kama kerubi, wanafika uwezo wa makerubi. Wanafika yakata. Wanafika uwezo wa makerubi. Naona watu watano. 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 Oh, kadus palakatos berekete. Rakashete brekete kete. Rapasete brekete kete. Rapa shata brekete. Robo bobo. Utaona hii nguvu inazidi kuongezeka. Hii nguvu inazidi kuongezeka. Kadri inavyozidi kukaa inazidi kuongezeka. Oh, katus balakatos bere. Rama shate breketos galabakatos. Rama mama mama. Yes, naona moto, naona moto. Unaingia ndani ya watu, naona moto. Unaingia ndani ya watu, naona moto. Naona moto, naona moto. Unaingia yakata. Naona moto unaingia ndani ya watu. Naona moto, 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 moto. Unaingia ndani ya watu. Naona moto. Naona watu 300 wanaanza kutembea na Mungu. Naona watu 300 wanaanza kutembea na Mungu. Oh, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Touch them, touch them, touch them, touch them, touch them. Waguse, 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 waguse. Ay, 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 ay. Nasikia neema kuomba, nasikia neema kuomba, nasikia neema kuomba, nasikia neema kuomba, nasikia neema kuomba. Inaachiliwa mahali hapa. Neema kuomba, neema kuomba, neema kuomba, neema kuomba. Oh, yaba, yaba, yabada, ayabada, yabada. Kuna mtu anafanya kichwa kama Gideon. Kuna mtu anafanya kichwa kama Gideon. Oh, patus bala. Receive the power, receive the power, receive the power, receive the power. Kuna watu 7. Roho Mtakatifu ananiambia atawatumia hao watu kama mkusanyiko wa neema. Neema ambayo imetembea kwenye familia watu haijaitumika. Kuna watu wamekufa, hii neema haijaitumika. Na kuna manto ambazo zimeachwa zipo katika ulimwengu wa roho. Sasa hizi ninapoenda kuomba maombi, kuna watu nguvu ya Mungu itaenda kuallocate. Kuna kitu alikuwa nacho baba yako lakini hajawahi kukitumia. Kuna kitu alikuwa nacho mjomba wako hajawahi kukitumia. Kuna kitu alikuwa nacho shangazi yako hajawahi kukitumia. Kuna manto ipo ina hang in the realm of the spirit, lakini nakutambua kupitia bloodline kwamba huyu ni ukoo wetu, hii manto lazima iende kwake. Nasikia tu kuna manto ya biashara ambayo ni kubwa kwenu lakini haijaitumika. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, locate them now. Kuna mtu mmoja, manto ya dadako, manto ya dadako ya kuomba inakulocate, inakulocate. Yes, naona zile manto za familia zimeanza kwenda juu ya watu, zimeanza kwenda juu ya watu, zimeanza kwenda juu ya watu.
Zile mato, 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 zile mato. Receive it, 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 receive it. Oh, kalabashata. Naona double grace, double grace, double grace. Receive it, receive it,